Speaking when he met the Lamu County leadership led by Governor Issa Timamy and Senator Abu Chiaba at State House Mombasa, President Uhuru Kenyatta announced that he would be visiting the county. The county that was under dusk to dawn curfew for close to 6 months in 2014 and some part of 2015 will host the president for 2 days beginning Thursday, with the president expected to tour Mpeketoni and Mkunumbi on Thursday and conclude the visit on Friday in Lamu Island. Mpeketoni was a scene of bloodbath in 2014 when close to 100 people were massacred by suspected Alshabaab insurgents. Among the goodies the president will be taking to Lamu include the tarmacking of the Witu Mokowe Road, with a tender for the construction of a road expected to be advertised in 2 weeks' time.
Muko na haki ya kuwa mumeitisha hiyo barabara kwa sababu ni miaka mingi, ni miaka mingi wananchi wa Lamu wameitisha hiyo barabara na haijawahi kutengenezwa. Juzi nilikuwa naangalia hata records, design imefanywa, kila kitu imefanywa. So unajiuliza ni kwa nini hii barabara haijaanzishwa.
Si kaunti yetu tuna karibu kilomita 5 za lami ambazo nafikiri zilijengwa not by design but by default. Hawakutaka, lakini walikuwa hawajui Lamu mwanzo ni wapi. Kwa hivyo huwa kila mara tukisema for every 10 years of independence tumejengewa kilomita 1 ya lami every 10 years. Kwa hivyo miaka 50 tumepata 5 kilometers.
In what is seen as yet another move to appease the coast region that is largely seen as an opposition stronghold, President Kenyatta has announced that the government will also release 100 million shillings in its supplementary budget for improvement of Lamu Hospital in line with the objective of a national government to upgrade 2 health facilities in each county to referral status.
Na tumekubaliana na yeye ya kwamba hiyo pesa ataitumia pamoja na ile equipment ambaye kama serikali tumeahidi hospitali mbili kwa kila county, na tumekubaliana na yeye ataenda ajenge ndio hizo equipment zote ziweze kuwekwa. Na tumekubaliana ya kwamba kazi hiyo atamaliza by June, mimi mwenyewe nirudi Lamu tufungue hiyo hospitali.
The president will also issue title deeds to landowners in 7 villages in Mkunumbi. And with Lamu being at the heart of Boni Forest amid the ongoing Operation Linda Boni, the head of state has called on Lamu residents to cooperate with security agencies to boost security, saying the move will open up the county for rapid economic growth, particularly in the tourism sector.
Na mimi ningependa kama itakuwa tuwaweza kufanya kazi pamoja, maofisa wa usalama na wananchi, kwa sababu tuwajua kwa ukweli ya kwamba wale ambao watenda haya maovu ni wachache sana.